Picha ya marehemu sehemu ya tatu. Mwandishi wa simulizi hii ni Saadi Salumu Mzora na inasimuliwa kwako na mimi Fungo Arnold. Ilipoishia, hatimaye Thomas alimaliza shule na kukaa nyumbani kwao ili asubiri matokeo. Kumbuka haya yote aliyokuwa anayafanya Jackson kwa Thomas, Priska alikuwa afahamu chochote. Thomas alikuwa na uhakika wa kufaulu vizuri katika mitihani yake kwa kuwa alikuwa amejiandaa vizuri sana, lakini alikuwa anawaza kichwani mwake na kujiuliza maswali. Itakuwaje iwapo nitafaulu mtihani? Ni nani atakayenisomesha? Maana hali ya mama yangu naijua mimi mwenyewe. Ndoto yangu ya kuendelea na masomo sijui itapotea. Matokeo yalipotoka, Thomas alifaulu kwa kiwango cha juu sana, hivyo alitakiwa ajiunge na shule ya watoto wenye vipaji maalum. Alichaguliwa kwenda kujiunga katika sekondari ya wavulana ya Kwiro Boys iliyoko wilaya ya Ulanga katika mkoa wa Morogoro. Thomas alifurahi sana, akakaa na mama yake na kumuuliza, ni kitu gani kinaendelea mama yangu? Matokeo ya mtihani yametoka, ndo hivyo, na mimi nimefanya vizuri kwa kiwango cha juu sana, sijui itakuwaje maana. Aliishia hapo tu na alishindwa kuongea. Priska alimtazama Thomas na kuanza kulia. Usilie mwanangu, utabaki na mimi huku nyumbani ukinisaidia kuuza mboga mboga. Napenda sana uendelee na masomo mwanangu, lakini nitafanya nini mimi mama yako? Unadhani kuna mzazi anayependa hali kama hii itokee? Kilio na majonzi kilitawala kati ya Thomas na Priska kwa sababu mama yake Priska alimwambia hana uwezo kabisa wa kumsomesha. Taarifa zile zilimfikia Jackson ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anafahamika kwa jina la Uncle Jackson, kwa maana Thomas alimzoea kumwita hivyo. Jackson alimpigia simu Thomas wakutane mahali ili wajadili suala lile. Ni kupitia simu ya kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi jirani na mama yake Priska. Alikuwa anajuana naye. Walikutana Jackson na Thomas. Basi Jackson alimwahidi Thomas kwamba atafanya kila linalowezekana na kuhakikisha kijana anajiunga na sekondari. Taarifa zile zilimfurahisha sana Thomas. Alimshukuru sana Jackson kwa jinsi alivyompigania katika maisha yake. Jackson alimwambia Thomas amletee barua inaonyesha ni vitu gani ambavyo vinahitajika ili anunue na kumpeleka shuleni. Wakati hayo yote yanaendelea, Thomas alimwambia anko wake Jackson, wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nilimwambia mama kwamba kuna mtu mmoja amejitolea kunifadhili na kunisomesha. Mama alifurahi sana na kukuomba ufike nyumbani ili akuone. Alisema wewe sio mtetezi wa maisha yangu tu, kwani yeye anakuona kama mmoja tu wa watu wanaotetea maisha yetu kwa ujumla. Jackson alimwambia Thomas, usihofu, kukusaidia ni jukumu langu. Huwezi kujua kuna leo na kesho. Kuna siku unaweza ukawa na msaada mkubwa sana kwangu. Kumsaidia mtu sio mpaka muwe ndugu. Kwa hiyo mwambie mama yako ni mapema sana kuonana na mimi. Kwa nini iwe hivyo anko? Aliuliza Thomas. Ni kitu gani kizuri sana mama yangu akikujua? Umefanya mengi sana katika maisha yangu tangu nikiwa naanza shule ya msingi. Kana kwamba haitoshi, bado unaendelea kufanya hivi ikiwa naenda sekondari. Usijali Thomas, usiwe na haraka na hilo. Ninapenda sana kuonana na mama yako. Nina imani iko siku tutaonana. Kuwa na amani, alisema Jackson. Jackson alikuwa ni mtu mwelevu sana. Hakutaka kumwathiri Thomas kisaikolojia kwa kuwa alikuwa katika kipindi cha kupambana na maisha yake. Kitendo cha yeye kukutana na Priska kitazua mjadala mkubwa na kumfanya Thomas kupata picha halisi ya kinachoendelea. Thomas alisoma kwa bidii sana na kumaliza kidato cha nne. Alifaulu na kujiunga kidato cha tano katika shule hiyo hiyo ya Kwiro Boys iliyopo Ulanga, Morogoro. Hatimaye akamaliza kidato cha sita. Gharama zote za kumsomesha Thomas zilitokana na Jackson. Jackson ambaye kwa kipindi hicho alionekana kama mfadhili anayejitolea kumsomesha Thomas. Jackson alipambana sana na kupigania maisha ya Thomas, ukizingatia hakuwa na kazi bali ni vibiashara vyake vidogo vidogo alivyokuwa akivifanya. Thomas alifanya vizuri kwenye masomo yake na akajiunga na chuo cha kilimo cha Mzumbe cha Morogoro. Baada ya kumaliza chuo alijiendeleza na kupata ujuzi zaidi. Mara akajikuta ameajiriwa serikalini. Alipokea mshahara mnono na kujikuta anafanya vitu vya maana na vitu vingi sana. Maisha yana siri kubwa sana, hakuna ajuaye kesho. Katu. Thomas alimjengea mama yake jumba la kifahari. Alimiliki magari ya thamani na rasilimali tofauti tofauti katika maisha yake. Alimkumbuka sana Jackson, bila yeye asingefika pale, naye alimjengea nyumba nzuri ya kuishi na gari la kutembelea. Siku moja Thomas aliamua kumtembelea Jackson. Uncle walikutana nyumbani kwake na kujadili mambo mengi. Ghafla Jackson alinyanyuka na kuingia chumbani kwake na kumwacha Thomas pale sebuleni akiwa peke yake. Katika kupepesa pepesa macho huku na huku, Thomas aliona album ya picha mezani. Alianza kutazama picha moja baada ya nyingine. Na hapo Thomas alistuka sana kumuona mama yake aitwaye Priska akiwa katika picha ya pamoja na Jackson, yani uncle. Picha ilionyesha kama wako harusini. Akapata hamu ya kuendelea kuangalia picha nyingine. Alikuwa makini sana. Hapo alizidi kuchanganyikiwa. Alikuwa na sitofahamu kubwa, bumbuazi. Nafsi yake ilitaka kujua ni nini kimejificha nyuma ya pazia. Aliamua kuibeba ile album bila Jackson kujua na akaamua kuaga kwamba anaenda kumsalimia mama yake. Jackson alitoka na kumsindikiza kidogo kisha akarudi nyumbani. Thomas akawasha gari na kuwahi haraka kwa mama yake. Alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni jambo gani lile. Alipofika nyumbani kwa mama yake alimsalimia na kumpa ile album. Thomas alimwambia mama yake anahitaji kujua kilichojificha nyuma ya pazia. Mama yake alitazama ile album na kuanza kububujikwa na machozi. Thomas alizidi kuwa katika wakati mgumu, alijiuliza ni nini kinamliza mama yake. Thomas alimfuta machozi mama yake na kumbembeleza ampe maelezo juu ya picha zile. Yaani alikuwa na shauku ya kutaka kujua kitu gani kinaendelea. Mama yake Thomas, yani Priska, alimuuliza mwanaye, picha hizi umezipata wapi? Thomas akamwambia mama yake, kwa sasa hauhitaji kujua. Kwanza ninachotaka kujua ni nini kinaendelea. Je, utaniambia? Mama yake akamwambia, mwanangu, ni stori ndefu sana, lakini sina budi kukwambia. Huu ni wakati wa wewe kujua kila kitu kinachoendelea ili nafsi yako iwe huru. Lakini naomba uniache nipumzike kwanza. Kesho utajua ukweli wa jambo hili. Mama yake Thomas alinyanyuka na kuingia chumbani kwake. Thomas alibaki sebuleni bila kujua lolote. Je, unadhani mama yake Thomas, yani Priska, atamwambia nini mwanaye Thomas? Kama atamwambia ukweli, Thomas atachukua maamuzi gani? Vipi taarifa hizo zikimfikia Jackson, yani uncle wa Thomas? Nadhani una hamu sana ya kutaka kujua hili. Ungana nami katika sehemu nyingine ya 4 ya simulizi yetu pendwa ya Picha ya Marehemu. Nami bila hiana nitakuletea habari hii. Hii ni bonge la simulizi kuwahi kutokea. Usiulize kuhusu mtunzi wake. Ni yule ule kijana wako machachari, mkali wa hizi kazi, Saadi Salumu Mzora. Na mimi msomaji ni Fungo Arnold. Ili kupata simulizi tamu au kuendelea kuisikiliza simulizi hii ya Picha Marehemu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OYEZ TV na kuweka notification on kwa ajili ya kupata updates zetu. Picha Marehemu sehemu ya 3 iliishia hapo. Mimi ni Fungo Arnold.